Yo, ebana inakuwaje? Mambo ni vipi kutokea hapa Tanzania 245 ambako ebana unyamwezi umekuwa ni mwingi kinoma noma. Hope you good kabisa, umetulia this time around, unafuatilia Mfiko wa Digital TV. Mimi nikwambie ndio uko mahali salama kwa sababu we got a many story ambazo tunakuwa kupiga nazo hapa kuanzia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo, basi tunakuangushia taarifa za burudani and of course taarifa ambayo tunayo kupitia mikono ya Mfiko wa Digital TV, lakini kupitia bana kiwanda cha muziki kutokea hapa Tanzania ni kuhusiana na uangukaji au utoaji wa album ya kwake Official Zuchu inafahamika kama Peace and Money, moja ya album bora kabisa ambayo inajumuisha track 13 ikiwa na A-list ya wasanii kutokea Tanzania, lakini wasanii kutokea nje. E bana, twenzetu tukazicount au tukazisome au nikakusomee hizo track ambazo zinapatikana kwenye album ya kwake Zuchu inaitwa Peace and Money. Albamu hiyo bana imeweza kutoka siku ya tarehe 20 na ikiwa na track list kibao ndani yake. So track list hizo bana, moja wapo inaitwa ambapo imeachiwa jana ikiwa na of course ngoma 13 na list yake kidogo imekuwa ni pana, tunaweza tukazifahamu nini ambacho kipo kwenye hizo track list ya kwake Zuchu inaitwa Peace and Money. Ngoma ya kwanza inaitwa bana Till I Die. Of course kuna ngoma inaitwa Till I Die ambayo iko na Spyro. Ni moja ya ngoma ambayo inakimbia sana katika mtandao wa YouTube. Bwana, ngoma ya kwanza inaitwa Till I Die ikiwa na Spyro, lakini ngoma ya pili inaitwa Lollipop ikiwa na Yemi Alade. Na Official Zuchu amefunguka ilikuwaje mpaka kafanya collaboration na mtu mzima bana Yemi Alade. So amefunguka kwamba alimtumia moja ya ngoma ambayo alitumia ngoma mbili, lakini by the way akaichagua moja ambayo inaitwa Lollipop na wakati ya song. Lakini ya tatu inaitwa Mwizi, lakini ya nne inaitwa Antenna, ni moja ambayo ishawahi kufanyika before na imefanyika tena. Ya nyingine inaitwa Makonzi, sita ni Lullaby, saba ni I Don't Care, nane Chelia akiwa na Lava Lava, ni moja ya track ambayo inafanya poa pia. Tisa ni Tinini, 10 inaitwa Mama na 11 inaitwa Nimechoka, 12 Wale Wale akiwa na Diamondplatnamz, lakini 13 inaitwa Hujanizidi akiwa na D Voice. So baada ya kuanguka kwa albamu hiyo bana, kwa upande wake mtu mzima D Voice aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, nadhani tulishakubaliana track namba 13 Haujanizidi ni hiti tayari, ilikuwa bado kutoka tu. So alikuwa kama anaonesha jinsi gani ngoma hiyo bana ilipokuwa kubwa, aki appreciate kwamba it is huge, ngoma hiyo ni kubwa kutokana na ilivyotoka, na inaongoza sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube kwa views, kwa maana kwamba imesikilizwa zaidi katika mtandao huu wa YouTube more than 14,000 bana watazamaji wameshaenda kuitazama ngoma ya kwake D Voice akiwa ni Zuchu akiwa na D Voice, inaenda kwa jina la Hujanizidi ambayo inapatikana kwenye album ya kwake inaitwa Peace and Money. So hii inakuwa album ya kwanza kwa career ya muziki kutokea kwake Zuchu, na inakuwa kuangalia kwa huu mwaka 2024 ameshachia mawe mengi sana ambayo amekuwa akifanya poa na akipokelewa vizuri kwenye kiwanda cha muziki na mashabiki kutokea Tanzania, kwa sababu amekuwa akifanya poa na the way anavyo present muziki wake umekuwa favorite kinoma kwa watu wengi. So bana, ukija kuangalia runtime kwamba jumla ya ngoma hizi zote bana, dakika zake zote ni 43. So ngoma 13 dakika zake zote ukija ku plus unapata dakika 13. So ni issue ambayo imeendelea kuchukua sana headline ni kuhusiana na ujio au uangukaji wa ngoma ya kwake Zuchu ambayo inaitwa album ambayo inaitwa The Peace and Money. So endelea kufurahia album hiyo ambayo out now inapatikana kwenye all digital platform. Keep enjoying.